Yale maeneo ya mwili wako.
Test yourself.
Anza kujaribu.
Jesus is the healer.
Yesu ni mponyaji.
Jesus is the great physician.
Yesu ndio mganga mkuu.
Jesus has all the power in heaven and the earth.
Yesu ndio ana nguvu zote mbinguni na duniani.
And if he says he's the healer, he will heal you.
Na kama anasema yeye ni mponyaji, atakuponya.
He holds the world in the palm of his hand.
Anashikilia ulimwengu kwenye mkono wake.
So I want you to test yourself.
Kwa nataka ujaribu mwili wako.
Test your legs.
Jaribu miguu.
Test your arms.
Jaribu mikono.
Test your body.
Jaribu mwili wako.
Test yourself.
Jaribu kwenye mwili wako.
Hallelujah.
Haleluya! Sasa hivi kwa naomba unisikize kwa ukaribu na umakini.
So listen to me very closely. You have been very, very timid the past 4 nights
Inawezekana umekuwa na woga katika zile siku 4 zilizopita za mkutano
about coming to the testimony banner.
ya kuja kutoa ushuhuda eneo hili.
But tonight, if the Lord has touched you,
Lakini usiku huu kama Bwana amekugusa,
if you have been healed, raise your hand.
kama umeponywa, inua mkono wako juu.
If the Lord has touched you.
Kama Bwana amekugusa sasa, ambacho ulikuwa huwezi kukifanya,
Okay. If you can do before, maybe it was just now.
labda ilikuwa ni mguu, alikuwa labda ni jioni ya jana au jioni hii, labda ilikuwa ni jioni iliyopita.
Maybe it was last night. Maybe it was the night before. I want you to make your way
Nataka uchukue hatua yako uende kwenye hilo bango la ushuhuda.
to the testimony banner. Come up here.
Njoo hapa juu, nataka nisikie ushuhuda wako.
I want to hear your testimony. Hallelujah.
Haleluya.
Brother, what is your name?
Ndugu, unaitwa nani?
Hezron Kiejo.
Ezron.
Ezra.
Yeah, Ezron.
Ezra. Ah, Ezron. Nice to meet you, Ezron.
Nimefurahi kukufahamu.
I am Jacob.
Naitwa Jacob.
Tell me, I saw you standing over there with a big smile on your face.
Niambie, nimekuona umesimama hapo ukiwa na tabasamu kubwa kwenye uso wako.
So tell me what Jesus has done for you tonight.
Tuambie ni nini Bwana amekufanyia jioni ya leo.
Kwa kweli nilikuwa na matatizo mengi, lakini tatizo kubwa 2007 kwa sababu
I have many problems, but one of the greatest problem I had in 2007.
katika mihangaiko yangu za shughuli zangu za hapa na pale nikiwa Arusha, nilidondoka kutoka kwenye fuso juu ya bonnet.
He said that in 2007, he fell off the truck, the big truck, when it was just riding on the road.
So in 2007, many years ago, he fell off a truck.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo,
Nilipodondoka nikafikia maeneo haya ya kiuno kiuno haya. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli sikwenda sehemu yoyote, ila nikawa nina matatizo kwamba nikisimama hata dakika 10 kukaa inakuwa shida.
so when he fell from off the track, he fell on his back. So he had injured badly his back. So he could not stand. So if he would stand, it would get very hard for him to sit down.
Yes. So a lot of pain.
There was a lot of pain.
Na nilikuwa nikikaa, kama nikikaa kwenye kunyanyuka na kwenye shida na kuwa kama mzee, naamka huku nimejikaza, nakaa nasikilizia kwanza maumivu mpaka chini.
So he said, like here, when he would stand, he could feel great pain if he wanted to squat like that. But right now he went down there and with no pain.
Na kama nikikaa labda kwa muda wa dakika 15 20, kusimama na kwenyewe inakuwa shida, inabidi nianze kusimama taratibu taratibu.
So if he would have sit for 15 minutes, he could not stand.
Hallelujah.
But right now he just rolled out without pain.
Ila sasa hivi
Yes, Jesus.
But now he can do that.
Hallelujah.
Hallelujah!
Jesus.
Yesu!
Only Jesus.
Yesu peke yake.
Hallelujah.
Hallelujah!
I love you, buddy. I bless you in Jesus' name.
Ninakupenda, nakubariki katika jina la Yesu. Yes.
Yes, fill him with your Holy Ghost.
Bwana mjaze kwa Roho Mtakatifu.
Yes, use him, Father.
Umtumie Bwana.
Use this new strength
Mtumie nguvu zake mpya kuambia wengine kile kilichotendeka.
to tell others what happened. Lord, I pray that you'd use this man with power in Jesus' name.
Baba, naomba ukamtumie huyu ndugu kwa nguvu katika jina la Yesu.
Bless you, brother.
Barikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you for coming up.
Lakini asante kwa kuja hapa juu.
Tell me, what has Jesus done for you?
Hebu tuambie sasa Bwana amekufanyia nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo kwa miaka 3. Sikio lilikuwa linatoa uchafu kwa miaka 20 na nilikuwa sisikii sikio moja kwa muda mrefu sana, hilo ndo sijahesabu miaka.
So she said that she had a problem with her back, terrible pain with her back for miaka mitatu, for 3 years. And she had a problem with her ear, which usually to actually gave some fluid out of the ear, like a pus or something.
Right.
Yeah.
Yeah.
So for 20 years, she had that problem with her ear. For 20 years in that ear, and she could not hear the pus.
For 20 years. Problem in this ear.
She could have that dirt fluid come out of her ear.
Right.
Yeah.
But today, what has Jesus done?
Na nini kimetokea leo?
Nilikuwa nimesimama pale Wakati unasema jiangalie mwili wako, nikacheki sikio langu nikakuta kavu kabisa, ambalo lilikuwa linatoa uchafu kwa miaka 20. Then nikacheki sikio langu lililokuwa halisikii, niliziba sikio moja ili kuhakikisha kama linasikia. Nilivyoziba nikaa kusikia vizuri. Kujaribu mgongo, niliinama na kuinuka, niko fiti.
So this is what she says. When you finish test our bodies and do something we couldn't do. So she tried to test her ears and she could hear well. She had to cover one ear to try to hear on the other ear, and she was able to hear. And she tested her back and there was no pain. And now she's here, she's completely healed, and she's feeling fine.
Hallelujah!
Hallelujah.
My friend, I bless you in the mighty name of Jesus.
Ninakubariki katika jina la Bwana Yesu.
Lord, I pray that you would use her for your glory.
Baba, naomba ukamtumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Go in peace.
Anaitwa nani?
Violet.
Naitwa Violet.
Violet.
Violet is her name.
Violet, are you here from Dar es Salaam?
Umetokea hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Yes.
And where were you at on the crusade field tonight?
Ulikuwa umesimama wapi kwenye uwanja huu wa mkutano?
Somewhere in the middle.
Somewhere in the back.
In the back, okay.
Yeah.
So you were in the back of the field.
Ulikuwa kule nyuma ya mkutano.
And what has Jesus done for you?
Na Bwana Yesu amekufanyia nini?
Ninashukuru Mungu kwa sababu nimepona.
I thank Jesus because I'm healed.
Hallelujah.
Nilianza kusumbuliwa, yani kuvurugwa na ufahamu. Baadaye nikawa nasikia nikiinama, nasikia kitu kinatembea kutoka huku kichwani kinapanda hadi huku usoni. Baadaye nikawa nasikia maumivu makali sana kwenye kiuno. Lakini namshukuru Mungu nimepona.
So she said that she had a problem that was actually messing her mind. It was like messing her mental health. Then she could feel something moving right in her mind and in her head. And then she could also feel pain in her back. But after tonight's prayer, she thanked Jesus that she's healed in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I said the first night,
Unajua nilisema jioni ya kwanza
we can have healing in our bodies.
tunaweza tukapata uponyaji kwenye miili yetu,
But to me, the most important thing
lakini kwangu mimi kitu cha muhimu zaidi ni ile amani ya akili.
is peace of mind. Look what Jesus has done.
Angalia kile Yesu amefanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give her a big round of applause.
Hebu mpigie makofi tafadhali.
Give Jesus a big round of applause.
Hebu mpe Yesu makofi makuu.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Imba hallelujah. Funga simu yako. Funga simu yako namna hii. Hallelujah. Hallelujah. Oh, riba baba shakarabo. Hey, hallelujah. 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 Hallelujah Bwana. Oh, riba baba shakarabo.
Has never known.
Ipe mafanikio ya namna ambayo hayajawahi kutokea.
I declare that there will be no strife in Jesus' name.
Ninatamka kwamba hapatakuwa na migongano katika jina la Yesu.
I declare no terrorism in the name of Jesus.
Wala hapatakuwa na ujangili katika taifa hili.
No warfare in the name of Jesus.
Wala vita katika jina la Yesu.
No disease in the name of Jesus.
Wala magonjwa ya tauni katika jina la Yesu.
No drought in the name of Jesus.
Hakuna ukame katika jina la Yesu.
Lord, I pray right now
Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya rais.
for the president. May she lead with righteousness, justice, and wisdom.
Bwana, ukamsaidie kuongoza katika haki na hekima.
Lord, give her wisdom as you gave to King Solomon of old.
Baba, mkirimie hekima kama uliomkirimia Mfalme Sulemani wa zamani.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu,
I pray for her cabinet.
ninaliombea baraza lake la mawaziri.
I pray for her deputies.
Ninaombea makamu wake.
I pray for all of her administrators and counselors.
Ninawaombea watawala na washauri wake wote.
Bless them and protect them.
Wabariki na uwalinde.
Give them wisdom to lead Tanzania
Wajalie hekima ya kuiongoza Tanzania
into an era of peace and prosperity.
katika mwaka wa amani na mafanikio.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu.
I